The most richest place on earth is the cemetery. Kwamba sehemu yenye utajiri mkubwa kuliko zote duniani itakuwa ni makaburini, kwa sababu pale ndio kuna ndoto nyingi, kuna vipaji, vipawa, talanta hizo zote, yani uwezo mbalimbali ambao haujawahi kuguswa, vitu havijawahi kufanyika, watu walibaki navyo moyoni, labda hata hawakuvijua. Lakini swali kubwa siku zote huwa ni nitawezaje kukigundua kipaji changu? Ili uweze kufanikiwa vizuri kwenye maisha yako, unahitaji kufahamu au kugundua kipaji chako ni nini, au kugundua uwezo ambao uko ndani yako ni upi hasa, vitu gani unaweza na unapenda kuvifanya. Sasa nawezaje kugundua kipaji changu? Jambo la kwanza, sikiliza watu wengine, listen to others. Ngoja nikupe story ndogo, mfano mdogo kutoka kwenye story yangu mwenyewe. Kwa mfano, tangu nikiwa nasoma, naongelea level za primary, darasa la 6 la 7 mwishoni, na secondary pia, hivi vitu vimetokea. Yani watu wengi walikuwa wanasema kwamba bwana wewe una kipaji fulani, yani unaona, kwanza ilikuwa ile uwezo wa kuzungumza Kiingereza nini, unapenda penda kuongea Kiingereza. Watu bana wewe unajifanya una jina moja wa kutoka niita AKA Kiss FM. Mimi sekondari nimeishi nikiwa naitwa AKA Kiss FM. Guess what? Kiss FM ndio ilikuwa station yangu ya kwanza kufanya nayo kazi. Wow, oh yeah, for real. So you see, vile watu wanakuwa wanakuambia vitu, bwana wewe kama mtangazaji fulani, bwana wewe kitu fulani. Yani wapo watu wao wanakuambia kuna kitu ukifanya kila mtu anasema, bwana wewe unaweza kitu fulani wewe. Ila unajua nini, huwa hatusikilizi, huwa tunaona sometimes acha bwana mambo yako bwana, mimi nimefanya tu. Lakini anza leo kusikiliza watu. Kwa nini watu wanakuambia wewe unaweza kitu fulani? Hebu kitilie maanani, huenda hicho kitu ndio kinatakiwa kikutoe kwenye maisha yako, kukutoe kwenye shida ambazo upo nazo sasa hivi, kikutoe kwenye hali ambayo upo nayo sasa hivi. Huenda wewe sio huyu ambaye tunakutazama sasa hivi, light kama ukitambua kipaji chako. Kwa hiyo jifunze kusikiliza watu wanasema nini kuhusiana na uwezo wako wewe, na watu mara nyingi wao wanazungumza. Sawa. Jambo la pili, jitahidi sana ugundue kitu gani ni rahisi kufanya. Kila mtu zipo area ambazo yeye ni rahisi sana kufanya, lakini wengine wakija kufanya wana struggle. I'll tell you. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Malcolm. Jamani, mtaalam sana wa video. He's a photographer, videographer, editor mzuri sana. Labda nimpe credit tu, ame shoot na kuedit kazi nzuri ya tamthilia moja inarushwa DSTV, Maisha Magic Bongo, Sarafu, na nyingine nyingi sana. Tumetengeneza naye pia matangazo mengi sana. Sasa nitakupa story. Huwa tukiwa tuna kazi labda ya tangazo, huwa mara nyingi anakuja hapa home, so tunakesha sometimes. Yeye anakaa kwenye desk hapo, anatengeneza video zake, mimi nakaa upande wa huku natengeneza audio. Unakuta kuna sehemu, bwana bro, hapa mbona sielewi hapa, ni hii ngumu kweli issue. Mimi nikija nagusa gusa tu pale kidogo, si audio. Ambia, umefanyaje? Lakini software mbona ngumu sana? Ambia, man, ugumu sio hapo kwa wapi? Mbona issue rahisi sana Marco. Ila anayofanya yeye mimi ndio naona magumu. Mimi video ndio najifunza funza, sio kivile, okay? Lakini kile nikiangalia naona da jamaa ni ngumu hizi mambo haya maswala. Changu anakiona kigumu, mimi changu kirahisi kweli kweli, naweza nikafanya hata nimefumba macho. Sio kweli. Lakini chake pia nakiona kigumu ambao yeye kwake ni rahisi. Yeye anajua all the stuff. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri sana. Kwa hiyo wewe pia jitahidi, jifanyie uchunguzi, jifanyie research kuangalia ni kitu gani kwako ni rahisi. Yaani hutumii nguvu nyingi, hutumii fikra kubwa sana. Yaani it's just easy, you know. Na jambo la tatu ni sikiliza maongezi yako kwa makini. Jitazame, chunguza maongezi yako unapokuwa unaongea na watu wengine. Ni vitu gani huwa vikianza, au ni story aina gani huwa ikianza kupigwa unajikuta moja kwa moja yani kwamba lazima yani paka yani watu wote yani huwa yani hands down, unajua hawawezi kubishana na wewe kwenye hilo. Yani ukianza kufunguka kwenye hilo swala, yani unajua ehe, sasa shughuli imepata mshughulikaji, au sio, kwamba au upele umepata mkunaji, kwamba likianza hilo swala tu hadi unasema shamfungulia hapo mambo yake hayo. You see, so hivi vitu kila mtu anavyo, vipo kwenye familia tunazoishi, kwenye jamii tunazoishi. Kuna baadhi ya mambo ambayo huwa yakianza tu, yani wewe ni mzungumzaji kwenye hilo swala, ni kama umelipwa yani. Ukijitazama vizuri, ukichunguza vizuri ndani yake kuna kitu ambacho kinakustimulate wewe uweze kuwa mchangiaji sana. Kwa nini? Kwa sababu zipo aina ya story ambazo zikianza wewe huchangii, hata ukichangia yani sio kivile, hui na mengi sana ya kufuatilia. Jambo la nne, waulize watu wengine. Sasa hapa ni kwamba chukua karatasi, orodhesha watu ambao unajua wanakufahamu wewe vizuri. Hapa wanaweza kuwa ni wanafamilia ambao wanakufahamu wewe vizuri, lakini kuna marafiki ambao mmekaa nao muda mrefu unaamini wanakufahamu wewe vizuri, na wengine colleagues, kama ni classmates, kama ni shuleni, sawa sawa. Kwa hiyo mmoja mmoja, usiulize kwenye group, kaa naye mmoja mmoja, bana, Hebu niambie hivi, katika vitu ambavyo mimi nafanya, unahisi kitu gani mimi nafanya vizuri zaidi ambacho unaamini naweza nikakifanya vizuri zaidi? Ona hapo mtu anaweza akakwambia pia mabaya yako. Kwa hiyo mwambie no, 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 just ignore yale mabaya, tabia zangu mbaya na vitu vya ovyo ovyo, no. Niambie vitu ambavyo unaona kwamba I'm good at this. Unaambia bana Ezden, wewe bwana, wewe bwana, wewe uko vizuri sana katika masuala ya kushika manati na kupiga ndege. Kwa hiyo inaashiria unaweza kaa a very good sniper. Alright, so iangalie hiyo. So ukiwauliza watu wengi, watu wataongea mengi. Wewe unajua mimi ninavyokuona, kwa mfano so tukio fulani fulani, wewe uko hivi na hivi. Ukicompile yale yote baadaye kuna jambo litakuwa limejitokeza zaidi ya mengine yote ambayo yametajwa. And that's how you know your talent. Okay? Na jambo la mwisho, kitu gani unafurahia sana? Mfikirie hivi kwamba labda ikija kama ni kwenye kusoma labda articles au vitabu au kwenye magazeti, topic za aina gani wewe zinakuinterest sana? Unapenda moja kwa moja kuzisoma sana mara nyingi? Au movie za aina gani, filamu za aina gani unapenda kuangalia, au vipindi vya aina gani unapenda kuangalia? Yani kipo kitu fulani hivi ambacho katika tafsiri ya kurelax au kupumzika au katika tafsiri ya entertainment kwa upande wako, kwamba nikiwa nimechoka kufanya kazi, naposema hebu nikapumzike. Jifuatilie vizuri hapa kwamba ukiwa unafanya kazi fulani ukichoka, wewe ukitulia katika ule muda kwamba now nimerelax, unapenda kufuatilia vitu gani? Vitu gani huwa vinapenda kuja? Kuna vitu fulani huwa vikija katika na hii state nataka tuizungumze kwamba umechoka. Alright, ulikuwa unafanya kazi, unajua ukishachoka ina maana kwamba unataka kupumzika, unataka kufanya kitu chochote, lakini katika kule kupumzika kuna kakitu fulani unashika, hauoni kama kinakuchosha. Na mara nyingi talent huwa iko hivyo, yani hauoni kama inakuchosha. Ndio maana unaambiwa hata ni biashara, ukiweza kutafuta biashara ambayo ni passion yako unaipenda, haitakuchosha kufanya. Always utakuwa inakupush kufanya kwa sababu yani kuna strong connection, sawa sawa, utakuwa unapenda tu kufanya, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho ningependa tukiangalia. Kwa hiyo naamini ukifanya haya yote, kuna area fulani utaanza kuiona vizuri sana, sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu siku ukigundua kipaji chako, utajua moja kwa moja kwamba umeunganisha the most important dots in your life, ambayo inaweza kukufanya uka excel hata kwenye ulimwengu wa biashara. Unajua ulimwengu huu wa kijasiriamali na vitu kama hivyo. Kwa mfano sasa hivi watu wengi wanafanikiwa kwenye masuala mengi ya biashara na nini, lakini biashara ipi sasa? Sasa ukija in touch with your talent, ikiwa in tune with your talent, kila kitu kinakuwa rahisi sana, unajua, na kinaenda vizuri na haitakuchosha. Hata kama una biashara yako tayari, ukiapply kipaji chako pale, utaona mambo yanabadilika kabisa kuliko kwenda kwenda tu. Waswahili wana Kiswahili kimoja wanasema kwenda kwenda kibubusa. Nahisi leo ndo siku ambayo nitakuwa nimeongea Kiswahili chenyewe, yani kibubusa, na najua hata wengi mmetoka knockout kwenye kapa, hamjaelewa hii kibubusa ni nini.